Haya, tumekupa fursa, toboa rasta.
Siri yenye niko nayo ni hii. Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa ninaitwa na bibi ya waziri,
Ati?
bibi ya waziri
Bibi ya waziri wa kaunti ama wa nchi?
Wa nchi, waziri wa nchi,
Hii nchi yetu ya Kenya.
Nchi yetu ya Kenya, na bado ako kwa kiti,
Aya, hata saa hii bado wako kwa cabinet.
Hii kiti,
ako kwa cabinet.
Hii kabineti ya rais wa Kenya.
Hii cabinet ya rais wetu wa
Okay.
Sasa nilikuwa naitwa na yeye ananipia kazi ya kupanguza gari. Alafu nikitoka ananipia kitu kama 20K ama 30, saa zingine 20, saa zingine 30. So unajua mimi sikuwa najua huyu mwana alikuwa ananimezea mate. Sasa hata kuna siku ingine alinipigia simu akaniambia kutana Hilton Hotel.
Kweli.
Tukaenda Hilton Hotel tukakaa, na hiyo siku ndio huyo mama sasa alifungua roho akaniambia waziwazi venye amekuwa akinimezea mate.
Aha.
Sasa mimi venye alinikazia kazi hapo bwana, sikuwa na otherwise. Mimi nikasema mimi ni mwanaume, hakuna kitu yenye naogopa.
Kweli.
Sasa kutoka hiyo siku mimi pia niliambia huyo mama kulingana na heshima yenye nilikuwa nao kwake, sikuwa nataka nimdisappoint. Nikamwambia madam, I'm down to everything you have said.
Kweli.
Sasa tukaelewana. Sasa nikaanza kupiga huyu mama kuni. Sasa siku ya kwanza yenye nilipiga huyu mama kuni, huyu mama aliniambia hajawahi tarajia kwa maisha yake kusavisiwa venye nilimservice.
Kweli.
Alafu najua Lion si pia mimi nasema mimi nilibarikiwa bwana. Juu Mungu alinibariki na yenye alinibariki nao ni 29 cm.
Amen.
Mzigo wa dhambi kuruka.
Amen. Rasta Maya.
Hey, congratulations.
Ni 29, by then nimepima ni 29.
Ni kitu mzito eh?
So unajua venye nilisakata huyu mwanadada hii.
Hii kitu hata nikikuuliza, hii kitu imekatwa kwanza juu tunaongea kuhusu kutairi pia.
Imekatwa.
Oh, hapo wewe ni a better man.
Oh, hapo sawa. Ah.
You are not just a man.
Ilikatwa 2013.
Oh, uliikata 2013.
2013.
Oh, ulijitolea tu kimahanga ukaona hii kitu uko nayo mzito, acha upunguze pia ngozi kidogo ndio ikue kazi kuni iko sawa.
Oh.
Iko sawa, iko sawa.
Hey, alafu
Sasa unajua aliniambia amekuwa akinyamaza, lakini imekuwa kimsumbua kwa roho. Sijui mara anasema niko mhandi. Sasa yenye nilianza kusakata huyu mama. Sasa akazoea kila mara kila mara kila mara kila mara kila mara. So unajua baadaye akakuja akaniambia kulingana na venye nimekuwa nikimservice poa, anataka kuniwekea kabiashara.
Kweli.
Akaniwekea kabiashara, kuna hoteli ingine amenifungulia hapa Nairobi. Alafu hata juzi ilikuwa March this month akaninunulia kagari ingine hapa.
Ah.
Mtu wangu uko mbele.
Kuna kagari ameninunulia Prado.
Ako ndiko unaita kagari.
Ni kuna kagari ameninunulia hapa Prado V8 Twin.
Mtu Mtu wangu V8.
Sasa kitu yenye imekuja kuhappen baadaye, kumbe kuna venye nimekuwa nikienda huko kwao, kumbe kasichana kaka kwanza pia kamekuwa kakinimezea mezea mate.
Oh, okay, okay.
Sasa ikuwe siku ingine msichana aliniambia ni mshindi mahali, sijui anaenda bash. Sasa venye tulienda na huyu msichana, baada ya bash sasa huyu msichana akaniambia ni lazima haezi, amekuwa akikufa nao kwa roho, lakini haezi kufa nao kitu yenye anaona.
Okay.
Sasa ikanibidi sasa niingie nimange huyu msichana tena. Na tangu nimange huyu msichana kwanza, yeye pia amenikwamilia hivyo.
Mtu wangu na bahati. Sasa hata nikuulize.
Sasa Lion, kitu yenye nataka hii siri, nataka nitobolee huyu mama na huyu msichana hii siri ili wajue na waachane na mimi. Unajua sijaoa.
Okay.
Na si uoe huyo msichana wa huyo mama.
Hapo sasa nimeharibu Lion, mbuzi bwana, hapo nimeharibu bwana, siwezi enda hapo tena bwana.
Okay, na sasa hata nikuulize, bwana waziri ajui unafanyanga nini kwa hii boma, bwana waziri?
Ajui bwana. Sasa unajua huyu mama kwanza ndiye anajaribu kutia mzee wake aibu. Mara anasema mzee wake sasa akikoa tu hivi imeruka nje.
Okay. Na huyu bwana, huyu waziri ana perform kwa na sisemi kwa nyumba.
Hakuna, ndio hiyo sasa ndio nakuambia, akikohoa hivi inaruka nje.
Sisemi kwa nyumba. Nasema hiyo ministry yake iko na scandal yoyote.
Hakuna. Sijaisikia Lion.
Kwa hivyo kazi ya serikali anafanya vizuri.
Kwa hivyo
Kazi ya serikali anafanya vizuri, sijaisikia kuna scandal.
Kazi ya bibi ndiyo imemshinda.
Lakini ya hapo hapo ndani imemshinda. Juu unajua nimekuwa nikisikia stori zingine hapo, mara sijui ni kadogo akikohoa hivi inaruka nje. Unajua si unaelewa hawa wanadada venye wanakuanga.
Okay.
Akipata chakula mahali sasa anajaribu kuharibu ile yenye ako nao kwa nyumba.
Ah.
Oh, okay. Mtu wangu.
Sasa nataka hii siri nitoboe hii siri kwa hao watu wawili.
Na hii kazi ya bibi wa waziri ulianza lini? Juu kama ulitairi 2013.
Ya, nilitairi
Na hii cabinet pia ilianza 2013. Huyu waziri alikuwa cabinet ya kwanza mpaka saa hii ama ni hii ya pili ameingia?
Sina huyu tumeanza na yeye last year.
Oh.
Ah.
Huyu madam tumeanza na yeye last year.
Siku ya election hivi.
Lakini ili mimi mwenyewe nilitairi 2013, lakini tumeanza na huyu madam last year.
Haya.
Oh.
Sasa mimi nataka wao wajue nimekuwa nikimove na wote wawili, na nikaa inawezekana waachane na mimi nione nikaa nitapanga mikakati ya kuoa juu sitaki wanipotezee wakati bwana.
Sawa, shikilia hapo.
Unajua hiyo ni kupoteza wakati.
Wanakusudi. Umesema uko na inches ngapi?
Ni 29 bwana, sio ni 29 centimeter.
Oh,
That
Oh, 29.
29
is something like 11 and a half.
nikaa kale karula kadogo.
Kale ka 30 centimeter.
Mtu wangu, rula ya 30 cm.
Ni 29, haijafika 30, ni 29 na inches ni kitu kama 11, 11.5.
Mtu wangu. Hey, 11.5.
11.5 inch.
Hey, mzee.
Hata ile ya Abbas Kubaff 9 inch kwa box Abbas Kubaff bado.
Bwana, sasa unajua sijui ni nini imehappen. Sasa unajua mimi nataka wajue sasa waachane na mimi bwana, nione kama nita move on nitafute bwana. Unajua huwezi jua bwana, sasa inaweza kuwa ina flow. Lakini ni kupoteza wakati.
Haya, ushasema.
Na wakijua akuitishe V8 ako kagari.
Ah, si vitu zote wameandika kwa jina yangu, hakuna venye wanaweza chukua.
Oh, uko sawa.
Oh, shikilia tu hapo, acha watu wa...
Kila kitu niko na receipt, wameandika kila kitu kwa jina yangu.
Aya, shikilia tu hapo, acha watu wa Radio Jambo wakusaidie.
Wazi wazi wazi.
Hiyo maana.